Nimeona wataalamu, nimekutana na wakaka wazuri wamevaa vizuri, wamependeza, kumbe ni wakulima. Nimekutana na wadada wazuri wamevaa vizuri, kumbe ni wakulima. Zamani ilikuwa ambako mkute mtu amejaa matope mpaka kifuani ndio mkulima. Kilimo cha sasa ni kilimo cha kisasa. Na washukuru sana wote ambao mmeleta watoto kuja kuangalia mambo mbalimbali. Ndugu zangu, zaidi ya 90% ya wananchi katika mkoa wa Arusha, Kilimanjaro na Manyara wanajishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji kama ndio shughuli kuu za kuweza kuwaingizia kipato, kuongeza uchumi, lakini pia kuchangia maendeleo katika maeneo tunayoishi. Sisi wote ni mashahidi na tunatambua kwamba kanda yetu ya kaskazini ina fursa za kutosha katika kuboresha kilimo na ufugaji wenye tija na hatimaye kuongeza ajira kwa wananchi. Tunajua ajira ambazo zinapatikana kwenye kilimo ni kubwa. Kuna wanaolima, wanaovuna, wanauza, watengeza vifungashio, waongeza thamani. Yote hiyo ni mnyororo wa thamani katika mazao ya kilimo. Kote huko kunahitaji watu wa kufanya kazi. Na kadiri kilimo kinavyoenda kuwa cha kisasa, ndivyo tunavyohitaji vijana wa kisasa zaidi, wenye elimu bora zaidi, kuweza kuboresha kilimo hicho kutoka katika hatua moja kwenda kwenye kilimo biashara, kilimo cha teknolojia. Lakini ndugu zangu washiriki wote kwa pamoja tutakubaliana na mimi kwamba uongozi wa awamu ya sita unaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka nguvu kubwa sana katika maboresho ya kilimo. Na katika kipindi hiki cha miaka mitatu tangu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia katika madaraka katika nchi yetu, tumeona mapinduzi makubwa yakifanyika katika kilimo. Lakini tumeona uwekezaji mkubwa ukifanyika katika kilimo. Tumeona maboresho makubwa sana yakifanyika katika kilimo, uvuvi. Lakini tumeona zana nzuri za kisasa za kilimo. Tumeona wawekezaji wakubwa wa kilimo na mashamba makubwa ambayo yalikuwa yamekufa yakifufuka, ikimaanisha kwamba kilimo kweli ndio uti wa mgongo wa Mtanzania. Lakini pia mbali ya maboresho hayo makubwa, ukiacha kuna maboresho ya mafunzo ya maafisa ugani, maboresho ya vitendea kazi vya maafisa ugani. Lakini tumeona tukitembea huko mitaani, tumeona sasa nguvu kubwa ya vijana wetu wanaosaidia kutoa elimu wameendelea kupata ajira mbalimbali. Sambamba na hiyo, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameboresha sekta ya kilimo kwa kuendelea kuachilia fedha za ruzuku, lakini pamoja na fedha kwa ajili ya mapunguzo makubwa ya pembejeo ili kuweza kuongeza tija katika uzalishaji wa kilimo. Ameweka ruzuku kwenye mbolea, kwenye pembejeo zote za mifugo, lakini pia ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika maeneo ili kuweza kuongeza nguvu ya kilimo. Tumeshuhudia maeneo mengi katika mkoa wa Arusha ambao una takribani hekta 45,397 za umwagiliaji zikiendelea kuboreshwa na skimu zikijengwa kwa wingi sana. Lakini pia mkoa wa Kilimanjaro ambao na wenyewe ni mkubwa, una eneo linalozidi hekta 120,042. Hilo linatosha kabisa kwa shughuli za umwagiliaji. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu pia ameweka nguvu huko na fedha nyingi kwa ajili ya nyongeza ya skimu za umwagiliaji. Lakini hekta 35,086 mkoa wa Manyara kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji zimeendelea kutumika vizuri kuongeza miundombinu ili tuweze kupata uhakika wa kulima. Skimu za umwagiliaji zinasaidia kuboresha na kufanya kilimo cha Watanzania wa ukanda wa kaskazini kiwe kilimo cha mwaka mzima. Sasa hatutegemei tu mvua za msimu. Kwa hiyo mvua imenyesha tunashukuru, mvua haikuja kutosha tunashukuru. Skimu za umwagiliaji zinafanya kazi. Na hii imekuja baada ya kuonekana kuna changamoto kila wakati za mabadiliko ya hali ya dunia, ya hali ya nchi. Mvua zinawahi, zinachelewa, zinatakiwa kuchelewa, zinawahi, zinatakiwa kunyesha nyingi, zinanyesha kidogo, zinatakiwa kunyesha kidogo, zinanyesha nyingi, za mafuriko zinaharibu mazao. Lakini uwepo wa skimu za umwagiliaji za uhakika ni mkombozi wa mkulima katika kilimo cha uhakika cha mwaka mzima. Kwa hiyo utalima, utavuna, utaandaa shamba, utalima, utavuna, utaandaa shamba, kwa sababu una uhakika wa kupata maji ya kumwagilia mazao yako. Ndugu zangu washiriki wa maonyesho haya na wananchi wa kanda ya kaskazini, Katika ufugaji wetu kanda ya kaskazini tunafahamu ni sehemu kubwa sana ya ufugaji, lakini pia tunajua katika eneo hilo kuna mifumo ya wafugaji huria, lakini mifumo mingi tunafahamu ni ile mifumo ambayo haiendani na uwezo wa ardhi ya malisho iliyopo. Kwa tunafuga lakini ardhi iliyopo bado inaonekana kama ni ndogo kwa kazi kubwa ya ufugaji. Mkoa wa Arusha peke yake una ng'ombe 1,914,844, una mbuzi milioni 2.43, una kondoo 1,100,000. Hii mifugo ni mingi mno, ni mingi sana. Lakini mkoa wa Manyara una ng'ombe 1,925,000 kwa mujibu wa takwimu za wataalamu. Lakini tuna ng'ombe milioni moja laki, tuna mbuzi 1,400,000 na tuna kondoo 651,000. Mkoa wa Kilimanjaro una ng'ombe 797,693, lakini una mbuzi 481,356 na kondoo 100,089. Ndugu zangu, mifugo hii ni mingi. Wakulima na wafugaji, tusikoamua kwa makusudi kwenda kwenye ufugaji wa kisasa wenye tija, migogoro kati ya wakulima na wafugaji haitomalizika, kwa sababu idadi ya wananchi wa ukanda wa kaskazini waliokuwepo miaka 10 iliyopita sio idadi ya wananchi walioko leo. Kwa hiyo wananchi wanaongezeka, mifugo inaongezeka, lakini ardhi tunazozitumia haziongezeki. Kwa ni lazima tukubali kwenda kwenye upande wa teknolojia bora na za kisasa za ufugaji ili iweze kuhimili mahitaji yetu yote. Tukumbuke kwamba mifugo hii jumla inafika zaidi ya 19,379,000. Sio mifugo michache, ni mingi sana. Lakini kumbuka kwenye ardhi hiyo hiyo tunahitaji tulime, tupate mazao tule, lakini pia tupate mazao tuuze. Kwenye ardhi hiyo tunahitaji tuishi sisi, tujenge nyumba zetu za kukaa sisi, watoto wetu ambao tunaendelea kuzaa na wanaendelea kukua, wanaanza maisha. Ardhi hiyo hiyo tunahitaji miundombinu. Serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu tujengee miundombinu ya afya, ya elimu. Kwenye ardhi hiyo tujenge barabara. Kwenye ardhi hiyo hiyo tutengeneze skimu. Kwenye ardhi hiyo hiyo. Kwa lazima tukubali tufike sehemu kwamba sasa wafugaji tuchukue fursa zilizopo za kukubali kujifunza ufugaji wenye tija. Mifugo michache yenye afya kwa fedha nyingi, lakini tunafuga bila stress. Ukipita saizi barabarani unakutana na ng'ombe zimenona, zina afya kweli kweli. Mfugaji wa ng'ombe zile amekonda, midomo imemkauka, hajakunywa maji labda tangu asubuhi. Sasa unashindwa kuelewa kati ya ng'ombe na mfugaji nani anafuga mwenzie. Mfugaji amechakaa, anazunguka na ng'ombe ni wengi. Wale ng'ombe akienda kuuza watano, na anayefuga bora akiuza ng'ombe mmoja, aliyeuza ng'ombe mmoja ana hela nyingi zaidi kuliko aliyefuga ng'ombe watano. Lakini pia tunajua ukanda wetu wa kaskazini pia una changamoto ya masuala ya lishe na utapiamlo. Mifugo ni sehemu nyingine ya maboresho na kuongeza idadi kubwa ya kiwango cha upatikanaji wa chakula bora chenye lishe, kwa sababu mnyororo wa chakula unaotokana na mifugo ni mkubwa. Lakini hatuli wafugaji, mfugaji kuchinja yule ng'ombe amle ama mbuzi amle ni vita, yaani kama tsunami, msukosuko wake sio mdogo. Ukiona ng'ombe amechinjwa kwanza kuchinjwa nyumbani ujue ni mgonjwa. Ng'ombe ameumwa, kaumwa mpaka vitamini zote zimemwishia kwenye mwili, ndio baba tena anaruhusu yule ng'ombe achinjwe, wakati yeye mwenyewe pia ndio anaanza kuugua kwa ng'ombe wake yule kuchinjwa. Hatufaidi sisi wenyewe tunaofuga, hatufaidi kwamba tunataka sasa mifugo yetu tuifaidi. Kwa ni lazima tukubali twende kwenye ufugaji wa kisasa. Wenzetu wakulima tumeanza kuhama sasa, tunakwenda kwenye kilimo cha kisasa, na idadi kubwa ambayo tunakwenda kwenye kilimo cha kisasa tunaona faida yake. Wakulima sasa wana fedha nyingi, mambo yao ni mazuri kweli kweli. Ukiona mtu anafuga kisasa sio wa asili huyo, maana kuna makabila ya asili ya kufuga, alafu kuna makabila ambayo hayana asili ya kufuga. Lakini sasa hivi makabila ambayo hayana asili ya kufuga ndio yanafuga kilimo bora, yaani yanafuga ufugaji bora, kwa sababu yameona fursa kwenye ufugaji. Wenye asili ya kufuga hawataki, wameng'ang'ania kutembea na ng'ombe kundi, ng'ombe 75, ng'ombe 300.
Yuko mmoja wawili wamechoka, wamechakaa, wanakimbizana na ng'ombe. Twendeni kwenye ufugaji bora ili uweze kutupatia tija bora. Na nimepita huko, nimeangalia wakati napita kwenye mabanda, tumepita kwenye banda la banda gani ile Mheshimiwa RC, wanapotengeneza mbegu bora za ng'ombe hapo nyuma hapo, tena wala si gharama kubwa, lakini pia wanatoa elimu ya namna gani ya kufuga bora. Hebu tufuge vizuri kwanza. Yaani mfugaji pafike sehemu unafuga vizuri kwa raha, unakaa pale umevaa nguo yako safi, shati safi na tai, unapiga mluzi mfugaji. Watoto wa mfugaji wanaonekana wako wametoka watoto wa kifugaji. Sasa mifugo yetu sisi faida yake ni kuuza kwenda kulipa faini mahakamani, tukienda kushtakiwa ng'ombe wetu wamekula mazao ya watu. Ndio nini hivyo sasa? Tufuge kwa tija tuweze kupata mambo mazuri. Lakini pia tuna utaalamu mzuri, nimepita nimeuona huko, wa kuotesha nyasi nzuri za kisasa. Utaalamu mzuri wa kukatakata nyasi nzuri za kisasa ambao ng'ombe wanakula na wanapata afya. Ndugu zangu, na washauri, mazao yanayotokana na ng'ombe na nyama ni mengi na ni makubwa, lakini yenyewe nao pia ni sehemu nyingine ya fursa katika mkoa wetu na katika kanda yetu hii ya kaskazini. Tumeendelea kufungua viwanda mbalimbali ambavyo vinasindika nyama na maziwa. Longido huko tuna kiwanda, Arusha, Karatu, Babati, Simanjiro pale kuna kiwanda, lakini pia tuna kiwanda huko Hai, Siha, kote kuna viwanda huko Moshi mjini, Moshi vijijini, ambao nao wanafanya hiyo kazi. Lakini ukienda kwenye hivyo viwanda mara zingine wanakuambia kwamba changamoto yetu kubwa ni upatikanaji wa nyama bora. Kwa twendeni kwenye masuala ya ufugaji bora. Lakini pia kuna sekta nzuri ya uvuvi ambayo na yenyewe tukiangalia kwa jicho la tatu inachangia uchumi mkubwa sana, sio tu kwa taifa, kwa mikoa, lakini hata kwa wananchi mmoja mmoja. Shughuli nyingi za kiuchumi ndugu zangu zinaanzia kwenye ngazi za mitaa. Kwa tukiwa tuna uhakika wa viongozi wazuri kwenye ngazi za mitaa, basi mambo yatakuwa mazuri. Lakini kwa tuna viongozi wazalendo kwenye ngazi za mitaa, mambo yetu yatakuwa mazuri na tutakuwa tumejipanga vizuri sana kuelekea katika uchaguzi mkuu unaokuja 2025. Ndugu zangu wananchi wa Kaskazini, ninaomba niwashukuru tena kwa muda wenu, niwashukuru wote ambao mmeshiriki katika maonyesho haya, lakini niwashukuru tena waandaaji, niwashukuru wote ambao mmenisikiliza tangu nilipoanza hotuba yangu mpaka sasa hivi. Lakini niendelee kuwashukuru sana wananchi wetu wote wa mikoa hii mitatu, Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara, kwa utulivu wenu mkubwa, ustahimilivu, ushiriki wenu katika shughuli mbalimbali za serikali ambazo zinafanya sisi wakuu wa mikoa kuweza kutekeleza majukumu yetu vizuri kama yanavyotakiwa, na hatimaye kufanya taifa hili ambalo linaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa ni mojawapo ya mataifa imara yenye nguvu na anaopiga hatua kwa kasi kweli kweli katika maendeleo katika muda mfupi. Naomba niwashukuru sana, na baada ya maelezo yangu mafupi, naomba sasa nitamke rasmi kwamba maonyesho yetu ya kilimo ya 30 na sherehe hizi za nanenane kanda ya kaskazini hapa Arusha yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.